Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mwendesha mashtaka wa polisi mahakamani Nasibu Saidi aliambia mahakama kuwa mtuhumiwa alitenda tukio hilo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya mchana huko katika kijiji na kata ya Malampaka. Alimbaka mtoto mwenye umri wa miaka 6. Aliambia mahakama kuwa mtuhumiwa alikuwa akimbaka mtoto huyo mara kwa mara huku akimwambia asimwambie mtu yeyote. Mtuhumiwa mnamo tarehe hiyo alifika nyumbani kwao na mtoto huyo na kumchukua na kisha kuingia naye ndani na kuanza kumbaka. Wakati akiendelea kutenda tukio hilo ndipo alipofumaniwa na kaka wa mtoto huyo ambaye alipiga kelele na kundi la wananchi walipokusanyika na kisha walimkamata. Alipopewa nafasi ya kujitetea mahakamani, mtuhumiwa aliomba mahakama imwone huruma kwa kuwa ni mtu anayetegemewa na familia. Ombi ambalo lilipingwa vikali na mwendesha mashtaka Nasibu aliyeomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa mtuhumiwa na kwa watu wengine. Ndipo hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya Christian Lugumila alipomhukumu mtuhumiwa kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela. Nikiripoti matukio kutoka mkoani Simiyu, Abdalla Nsabi wa Radio Free Africa.